الحمد لله الذي كان قبل خلق المكان، لم يتغير عما كان، علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما سيكون وعلم ما لا يكون لو كان كيف كان يكون. واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم وانعم على هذا النبي الامين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى، فقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na ziada kiongozi wa umma huu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru sana Allah kwa kutupa uzima, uhai, afya, muda, uwezo, akili ya kuja kutekeleza moja ya ibada zinazopatikana mwezi Shawwal, ikiwa ni Ijumaa ya pili katika mwezi huu, mwezi Shawwal. Ndugu zangu, baada ya shukurani hizo, anwani ya hutuba ya leo inahusiana na ukarabati wa nyumba. Unaweza ukajiuliza kwa nini nyumba ikarabatiwe? Na unaweza ukatafakari ni nyumba zipi hizo zinazotakiwa kukarabatiwa. Ukarabati wa nyumba, islahul buyut, ukarabati wa nyumba ndiyo anwani ya khutba yetu ya leo. Ndugu zangu, hizi nyumba tunazoishi zenye kuta nne na baadhi ya vyumba ndani yake, huwa mara nyingine zinakarabatiwa kwa kubadilisha rangi, zinakarabatiwa kwa kubadilisha furniture, sinki mbalimbali zilizoko mule ndani. Wengine wanabadilisha mpaka style ya rufu juu, wengine wanaondoa feni wanaweka feni. Almuhimu, nyumba huwa zinakarabatiwa, nyumba huwa zinakarabatiwa. Sasa ukarabati unaokusudiwa sio huo, sio ukarabati wa kupiga rangi nyumba yako au kubadili rangi ya bati nyumba yako au kubadili milango ya mninga kwenda kwenye milango ya chuma. Tunazungumzia ukarabati wa nyumba, ukarabati wa familia ndani ya nyumba zetu, ambazo hizo nyumba ndimo tunapoishi. Na nyumba ni baba, mama, watoto, ndugu wanaoishi mule ndani, ndio inaitwa nyumba. Nyumba sio kuta. Zikiwa kuta peke yake hakuna wanaoishi humo ndani, sisi watu wa Mbeya tunasema linaitwa pagale. Si ndio pagale au pagala? Sio nyumba hiyo, ni pagale. Sasa ili iwe nyumba lazima pawe na watu wanaoishi humo ndani, Na hao watu ndio inatakiwa wakarabatiwe kila muda unapofika, watu hao wakarabatiwe. Watoto wanahitaji ukarabati, mke anahitaji ukarabati, mume anahitaji ukarabati, familia kwa ujumla yote inatakiwa ikarabatiwe. Islahul buyut, kukarabati nyumba. Ndugu zangu katika imani, nyumba ndipo palipozaliwa mitume ndani ya nyumba. Nyumba ndipo palipozaliwa masahaba. Nyumba ndipo panapozaliwa mashehe, panapozaliwa viongozi mbalimbali, mpaka marais na wafalme wanazaliwa ndani ya nyumba. Bimaana wanaishi kwenye society ya mtu mmoja, baba mama. Sasa kama nyumba hiyo haitoangaliwa, nyumba haitokarabatiwa, hatutowapata watu wazuri watakaokuja kusimama kumtangaza Allah, kumnadi Allah, kumwabudu Allah na kuyatekeleza yale yote Allah aliyoyaamrisha, kwa sababu nyumba haijakarabatiwa. Mada ya leo ni ukarabati wa nyumba zetu. Ndugu zangu katika imani, hili suala la ukarabati wa nyumba ni suala la kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike anayeishi ndani ya nyumba, anawajibika kukarabati nyumba. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika Suratu Tahrim aya nambari 6, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na nafsi ya jamaa zenu wa karibu, ziokoeni na moto. Na huo ndio ukarabati unaozungumziwa. Huwezi ukafanya ukarabati, kumkarabati mtu mwingine, kumrekebisha mtu mwingine, kumnyoosha mtu mwingine, kumrekebisha mtoto, kumrekebisha mke, kumrekebisha mume, kama wewe mwenyewe haujawa mzuri au hujasimama sawa sawa. Maagizo ya Allah yanasema hivi, ya ayyuhalladhina amanu, hiyo ni oda na oda inatakiwa itekelezwe. Qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu kwanza ninyi kina baba, ziokoeni nafsi zenu kwanza ninyi kina baba, kabla hamjaokoa nafsi za wake zenu na nafsi za watoto wenu, kwa sababu wake na watoto wanakuangalia wewe umesimama vipi. Ukiwa umepinda wao watapinda mara mbili, ukiwa umenyoka wao watanyoka. Allah anasema qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na familia zenu, wake zenu, watoto wenu, nara, ziokoeni na moto, ziokoeni na moto. Tena huo moto ukasifiwa kwa sifa mbaya, waquduha an-nasu wal-hijara, moto ambao kuni zenyewe ni watu na mawe. Alaiha, wasimamizi wa hapo motoni, malaikatun ghiladhun shidad, kuna malaika maalum wamewekwa, wana hasira, hawajawahi kutabasamu, wana nguvu. La yasuna Allaha ma amarahum, walichoamrishwa hawafanyi maasi. Wameambiwa piga, wanapiga. Hawa malaika hawana huruma na mtu ambaye hakujionea huruma mwenyewe katika hii dunia. La yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, na wanayatekeleza yale walioamrishwa. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa namna ya kukarabati nyumba zetu nitayazungumza mambo kadhaa intawassaa alwaqt, kama wakati utaturuhusu kuyamaliza itakuwa ni kheri, kama wakati hautoruhusu nitaishia njiani, lakini yafuatayo ndio namna ya kukarabati nyumba zetu. Ukarabati wa kwanza ni huu ufuatao: alihtimamu bigharsi alaqidati sahiha fi qulubi afradi alusra, Huo ni ukarabati wa kwanza. Kila mmoja ni responsibility zake aziweke sawa sawa, aweze kujua kwamba ukarabati wa kwanza ni kuhakikisha anapanda katika nyoyo za familia yake, watoto wake, mke wake, yeye anapandikiza itikadi sahihi, al-aqidatu salima as-sahiha fi qulubi afradi al-usra. Familia yako inatakiwa uoteshe itikadi sahihi katika nyoyo zao. Hilo ni jambo la kwanza ambalo wewe kama mzazi msimamizi wa nyumba inatakiwa ulisimamie, tena ulisimamie sawa sawa, kwa sababu walisimamiwa waliotangulia wakapatikana watu wema. Hata wewe ukisimamia sawa sawa familia yako, huenda ndani ya familia yako wakatokea watu bora watakaokuwa wanasimamia dini na dunia kwa ujumla, wanatoka ndani ya familia zetu. Ndugu zangu katika imani, suala la kupandikiza itikadi sahihi katika nyoyo za familia zetu, hadha amrun wajibun likulli usra, hili ni jambo la lazima katika kila familia. Na kupandikiza itikadi sahihi ndio shahadatu an la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Wewe baba, inatakiwa ufahamu watoto wako wanatamka shahada, wanayo shahada, wanaijua shahada, wametamka ashhadu an la ilaha illa Allah, wanamjua Allah, wanajua kazi zake, wanajua ukubwa wake, wanajua nguvu zake huyo Allah. Lazima ufanye kazi ya ziada kupandikiza ukubwa wa Allah, kupandikiza huruma za Allah kwa familia. Hilo ndo jambo la kwanza, na ndo namna ya kukarabati nyumba. Nyumba haikarabatiwi kwa kubadilisha tiles na kuweka mabo. Nyumba inakarabatiwa kwa kuwapandikiza watu itikadi na imani sahihi ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Watoto wako wamjue Allah, watoto wako wamjue man huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa ni wewe mwenyewe unasimamia au unasimamia hawa watoto kwa kuwapeleka sehemu ambapo watafundishwa la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, wakirudi nyumbani wanaishi na ile la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Nani atakayelipwa? Ni wewe mzazi ambaye umewapeleka watoto huko wakarudi na la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah katika nyumba yako. Jambo la mwanzo la kukarabati nyumba zetu ni tuhakikishe kwamba tunapandikiza imani sahihi katika nyoyo za watoto wetu, kama qala Allahu azza wa jalla, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, hikayatan an Ibrahim alayhi salatu wassalam, akinukuu maneno ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, pale Nabii Ibrahim aliposema na kumomba Allah kwamba wajnubni, niepushe mimi Ibrahim wa bania, na uepushe watoto wangu, an na'budu al-asnam, tusije tukaabudia masanamu ndani ya nyumba hii. Huyo ni Nabii Ibrahim, alipambana zama zake na masanamu kweli kweli. Huyo ndio Nabii Ibrahim ambaye aliikuta ile Al-Kaaba ina masanamu 360 yamezunguka yote Al-Kaaba, na Makuraishi wa zama hizo walikuwa wakifanya ibada masanamu 360, kila sanamu linaabudiwa siku moja. Kwa hiyo masanamu 360 ni siku 360. Nabii Ibrahim aliyakuta hayo, lakini yeye alikuwa kinyume kabisa na ibada ya masanamu. Na yeye siku moja waliandaa sherehe wazee nje ya mji, yeye akataadhar, akaomba udhuru kwamba hatohudhuria hiyo sherehe. Walivyoenda huko, walivyoenda kwenye sherehe, mji mzima umehama. Yeye akachukua shoka, akachukua panga, akaenda kuyamegua masanamu yote yaliyokuwa katika msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala, akayashusha yote. Kwa sababu gani? Watu wanaabudu masanamu badala ya Allah. Walivyorudi wazee wakakuta masanamu yao ambayo ndio miungu yao imedondoshwa. Wakaulizana, man faala hadha bialihatina, ni nani huyu mtovu wa adabu kafanya hivi? Wameulizana pale, majawabu akakosa. Mmoja akasema Kuna kijana alikuwa akitajataja hii masanamu vibaya, yuqalu lahu Ibrahim, anaitwa Ibrahim, inawezekana ni yeye. Akaitwa Ibrahimu akaambia, nani kafanya hii kazi? Bahati nzuri kwamba Ibrahimu aliacha ushahidi katika masanamu yote, akaacha sanamu moja kubwa, alafu na shoka akaliweka juu ya bega lile sanamu. Alivyoulizwa nani kafanya hivi, Ibrahimu akasema, muulizeni huyo mzee hapo. Wazee wakasema, kijana, inaonekana huna adabu, tutaulizaje sanamu lisilozungumza? Nabii Ibrahim akasema, kumbe mnaabudu kisichozungumza, kumbe mnasujudia kisichozungumza. Kama hili sanamu halijaweza kuzuia masanamu wengine kudondoka, ninyi vipi mnayaabudia haya masanamu? Aliyeondoa masanamu kwa design hiyo, wakampa adhabu kali, lakini adhabu ile haikumsaidia chochote, haikuwasaidia chochote wale watu wa adhabu, bali Nabii Ibrahim aliendelea kunusuriwa. Na hii ilikuwa ni kisa imesimuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Nabii Ibrahim anasema wajnubni, niepushe mimi wa bania na watoto wangu, an na'budu al-asnam, tusije tukaabudu masanamu. Ndugu yangu katika imani, pandikiza imani sahihi katika nyoyo za familia zako, wasije wakaabudu masanamu. Nabii Ibrahim anamuomba Allah, niepushe na masanamu mimi na watoto wangu na familia yangu. Ikiwa kila mmoja atachukua majukumu hayo kama ya kwake kuitengeneza familia yake, tutapata watu wazuri sana katika hii dunia, tutapata watu waungwana sana katika hii dunia, tutapata watu wa kweli katika hii dunia. Na Allah kwa waungwana hao, kwa wakweli hao, yursili samaa alaikum midirara wa yumdidukum biamwali wa banin, atashusha mvua zenye kheri, sio hizi ambazo tunaona watu walikuwa wakiambiwa msijenge mabondeni, watu wakakimbilia milimani. Saa hizi tena milimani huko huko mambo ndio yanapoanzia. Sasa sijui tutaambiwa tujenge wapi. Sasa kikubwa ni kuzirekebisha na kuweka akida sahihi kwa watoto wetu na familia zetu. Tukifanya hivyo, yursili samaa alaikum midrara, Allah ataleta mvua zenye kheri, sio zinazosababisha mafuriko, maafa, sio zinazovunja madaraja, wala zinazobomoa kuta, wala zinazoporomosha milima. Yursili samaa alaikum midrara. Kwanza akida zitengenezwe sawa sawa, tutengeneze familia zetu. Watu wanaabudu masanamu ndani ya nyumba zetu. Allah anakasirishwa na mengi. Ili Allah asiendelee kukasirishwa, lazima sisi turudi kwake, tuweze kupandikiza imani sahihi kwa watoto wetu na kwetu sisi wenyewe. Ndugu zangu katika imani, jambo la pili ambalo ndilo linalopelekea ukarabati wa nyumba zetu, tukizikarabati nyumba hizo, Allah anaikarabati dunia. Dunia inakuwa halwa khadra, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dunia ni nzuri, dunia ni tamu, na binadamu watapewa humo kwenda kuishi, watakwenda kuishi dunia hiyo, na Allah atawapa uongozi wa kusimamia majukumu ya viumbe wote dunia hii. Dunia hii ndio watu watafanya ibada wakalipo kesho. Dunia hii ndio watu wataongozana, atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Taa ya Allah, taa ya mtume, taa ya viongozi ni hapa duniani. Hapa duniani ndio kuna vitu hivyo. Kwa kuwa tupo duniani na dunia imewekwa katika mazingira hayo, lazima tukubaliane kwamba nyumba zetu lazima tuzikarabati. Na miongoni mwa ukarabati wa nyumba, ukarabati namba 2, hathu afradul usra ala sala fi awqatiha birifqi walhusna. Lazima kila mmoja asimamie familia yake na aihimize juu ya sala kwa wakati wake. Ikiwa kama baba uonekane unaswali, ndio mtoto atafata. Wanasema wenyewe huko monkey see monkey do, anachokiona nyani ndicho anachokifanya nyani. Ukimrushia jiwe nyani, na yeye atakurushia jiwe. Sasa mrushie jiwe mtoto wako, Muonyeshe njia ya kwenda kuswali, na wewe mwenyewe ndo iwe sababu ya kwenda huko. Alhathu, kuhimiza familia juu ya sala tano, tena kwa jamaa msikitini, na wanawake wahimize swala zao waziswali majumbani, ndio bora zaidi kwao kuliko msikitini. Hilo ni jambo la kila mmoja wetu katika nyumba. Lazima tukarabati nyumba zetu zisimamishwe swala. Ndugu zangu katika imani, ni nyumba ngapi ambazo baba peke yake ndo anaswali, mke aswali, watoto hawaswali, na watu wamerelax kabisa, na baba ametoka msikitini, watoto wameachwa kwenye tamthilia, watoto wako wanacheza game, watoto wako wanafuatilia misalsalat, hakuna anayeamrisha, hakuna anayeamrishwa. Nyumba zimeoza, nyumba zina maafa. Ni bora nyumba ifunikwe na tope isionekane kuliko nyumba ikose swala. Ni maafa makubwa, ni maafa makubwa. Haihitaji kusaidiwa dawa, chakula wala maji safi, inahitaji kupigwa msasa namba 4, nyumba ziswaliwe. Nyumba zikiswaliwa, baba anasali, mke anasali, watoto wanasali. Madha taqulu Allah, yursili samaa alaikum midrara, ataleta mvua zenye manufaa na mazao yatamea na biashara itakuwa na faida. Lakini kwa sababu nyumba haziswaliwi, baba akija msikitini nyumba haijawahi kuswaliwa, milima itaporomoka sana, bahari zitafurika sana, mito itadivert sana, kama hatujajua makosa yetu. Sisi Waislamu kwanza ndio tuanze kubadilika, wengine watafuata. Mabadiliko ya kukarabati nyumba zetu, tuhakikishe tunahimiza kila mmoja kwenye familia yetu asitokee ndani ya nyumba, hapa swaliwi, hapa swaliwi. Na hilo sio swala la shekhe wala sio swala la mwalimu wa madrasa, ni swala lako wewe mzazi ulioweza kuijenga nyumba yako, ulioweza kwenda kupanga ukatoa 400,000, 500,000, milioni kwa mwezi, unalipia nyumba, nyumba ambayo watu hawaswali ndani yake. Waamur ahlaka bisalah, Allah anasema waamrishe watu wako kuswali, wastabir alaiha, na uendelee kufanya hivyo, usikate tamaa. Mmeswali hatujaswali, okay, swalini. Kesho mmeswali hatuja swalini. Wastabir alaiha, usikate tamaa kwamba kuna siku umerelax, nilishasema jana yatosha, kama hujaswali potelea mbali. Hakuna cha potelea mbali mzee. Wastabir alaiha, Allah anasema waamur ahlaka bisalah, waamrishe watu wako. Watu wako ni kina nani? Watu wako wewe pale nyumbani. Bisalah, watu waswali bwana. Tena hilo lile swala endelevu, sio swala la wiki moja wala la mwezi mmoja alafu ukaritaya. Hakuna retirement hapo. Jambo namba 3 linalosafisha nyumba zetu, ikhrajul munkarat min albuyut, kuondoa munkar katika nyumba zetu. Nyumba zetu zimejaa ushaitani, na mtajua shaitani ni kitu gani ndani ya nyumba. Usije ukadhani labda shaitani kwamba ni dubasha kubwa linakuja linakaa sitting room hapa. Hapana. Safisha nyumba yako kwa kuondoa munkar ndani ya nyumba. Munkar ni kitu gani? Minasuwari watamathil watamaim. Kuna baadhi ya nyumba zetu zina mapicha zimechorwa ukutani, zina mapicha zimebandikwa mafotografa, zina masanamu. Unamnunua twiga wa kuchonga, unamnunua pundamilia wa kuchonga, unamnunua mbwa wa kuchongwa, Unamweka sitting room. Huu ni ushirikina. Tuzikarabati nyumba zetu kwa kutoa mapicha ndani ya nyumba zetu, kutoa tamathil. Tamathil ni masanamu, sanamu aina yoyote ya kitu kilichochongwa chenye uhai kitolewe ndani ya nyumba, kikiwa kimefinyangwa kwa udongo, kikiwa kimechongwa kwa mbao, kikiwa kimetengenezwa kwa plastiki, midhali ina sura ya kiumbe chenye uhai nyumbani kwako kipo, nenda katoe, ndio ukarabati wa nyumba hiyo. Limadha? Kwa nini? Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje katika hadithi ambaye ameipokea Imam Muslim fi sahihihi min hadithi Ali radhiyallahu anhu, hadithi Ali radhiyallahu anhu annahu qala li Abil Hayyaj al-Asadi, alimwambia Abil Hayyaj Ali ibn Abi Talib, anamwambia rafiki yake Abil Hayyaj, anamwambiaje? Ala ab'athuka ala ma ba'athani alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, je, nisikutume kama alivyonituma mtume mimi sallallahu alaihi wasallam, nawe pia nikutume kwa oda ile ile? Huyu Abi Hayyaj akasema naam, nitume. Alla tadaa timthalan illa tamastahu, huko unapokwenda ukikutana na sanamu lolote lifieke, hakikisha kwamba mji hauna sanamu ule. La kwanza hilo. Wala qabran mushrifa, wala ukikutana na kaburi lililojengewa kama jumba, illa sawaitahu, sawazisha makaburi yote yaliyojengewa. Hiyo ndo oda nakupa, kwa sababu hata mimi Ali nilipewa amri hiyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala suratan illa tamastaha, wala sura yoyote zilizobandikwa ndani ya nyumba misikitini humo, isipokuwa umezitoa hizo sura. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Rawa al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima min hadith Abi Talha radhiyallahu anhu. Kama haikutosha ile hadithi kuhusiana na kuondoa na kukarabati nyumba kwa kuondoa sura, kwa kuondoa masanamu na kwa kuondoa hirizi. Kuna nyumba zinaning'inia hirizi, zinalindwa na hirizi. Kiingia ndani ya mlango wa kuingilia mbele, kuna hirizi imening'inia, sawa sawa ni nazi imetundikwa au ni vinginevyo. Ondoa ile hirizi. Nyumbani kwako kuna vikatuni vimewekwa pale, kama sio vya kuchezea watoto, ile midoli wanawachuoni wameruhusu ile midoli ichezewe, lakini baada ya kuchezewa isiwekwe sebleni ikawa wazi. Unaikuta juu ya meza, juu ya friji, umeikuta mizagazaga, ifiche mahala pake maalum. Kwa kuna chumba chake maalum, kama ulivyoficha mkaa store, na hiyo nenda kaifiche kule. Wale wenzangu na mimi wanaoishi geto, maana geto la zamani bila kuweka magazeti kwenye ukuta ijawa geto hiyo. Wale wasanii unaowapenda ndio royo modo wako, ndio unamkuta yuko pale sitting room pale, picha yake yuko pale. Wale wachezaji ambao ndio royo modo wako, unakuta sura yake iko pale na namba yake, jezi yake, na yeye mwenyewe ka comment pale. Basi ingekuwa sura ni halali kuweka, ungeweka sura ya Abubakar Siddiq, ungeweka sura ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa sababu hizo hazikuruhusiwa za watu wema, hawa wengine waliobaki hawa wasikuchafulie nyumba yako, ondoa, ndio kuisafisha nyumba hiyo. Mtume katika hadithi anasema sallallahu alaihi wasallam, la tadkhulu almalaikata baitan, haingii malaika nyumba ambaye fihi kalbun, nyumba ambaye ndani yake pana mbwa, kwa wale wafuga mbwa, wala sura, wala nyumba yenye picha, kwa wale wanaopenda kubandika mapicha ukutani.
Hii ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema malaika wa kheri haingii nyumbani kwako. Ahibati fillah, tuzikarabati nyumba zetu ili malaika waingie. Kwa wale wanaofuga mbwa, ikiwa ni mbwa kwa ajili ya ulinzi, basi usimuingize ndani, tengenezee kibanda nje, imeruhusiwa hiyo. Lakini sasa teknolojia inakwenda, unaingia ndani ya sitting room unamkuta mbwa mwenyewe ndio yuko kwenye kochi anatingisha mkia, na umempa jina kabisa la binadamu. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din wa ba'd. Ya kuyazungumza ni mengi, muda hautoshi, lakini malizie moja tu kwa leo. Ukarabati wa nyumba. Nyumba zinakarabatiwaje? Nimeeleza mambo matatu, nimalizie jambo la nne na mengine yanaendelea, lakini kwa sababu tuna limit ya muda hatuwezi kuyamaliza yote. Jambo lingine, alhadharu min dukhuli rijali alajanib ala almar'a fi albayti. Hapa nako pia kuna gogoro, namna ya kusafisha nyumba na kukarabati nyumba. Hakikisha nyumba yako haingii mwanaume wakati wewe haupo. Hebu tuulizane, wewe ndio umekuja msikitini saizi, wewe ndio umetoka kazini saizi, nyumbani kwako umemwacha mke na nani? Watoto wameenda shule, wewe umeenda kazini, mke wako yuko na nani? Wengi wetu kuna wale wafanyakazi wa garden, wafanyakazi wa ndani wanaitwa house boy, house girl. Nyumba yako ina house boy. House boy tunavyozungumza sasa hivi ndio yuko na mke wako nyumbani kwako. Umemwachia nyumba, umemwachia na mke. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, iyakum, ole wenu, tahadhari kuingia katika nyumba ambayo kuna wanawake. Iyakum, chukueni tahadhari, wadukhul ala nisa, kuingia kwenye nyumba ambazo kuna wanawake. Sisi sio kuingia, tumewaacha kabisa wanaume humo. Tusafishe nyumba. Saa nyingine heshima ya ndani ya nyumba inakosekana, sio kwa sababu utoi matumizi ndani ya nyumba, unatoa vizuri, kumbe kuna vitu vitoshelezi sawasawa, wanakusaidia wenzako. Na kwa sababu ulikatazwa, wewe ukasema kwamba najua mimi na uwezo mkubwa, ngoja nimweke somebody hapa kwa ajili ya kuangalia nyumba na familia na nini. La, umemweka kwa nia nzuri, lakini unajua anachofanya, unajua ameingia mpaka chumbani kwako, unajua amekaa mpaka kwenye kitanda chako, unajua kuna siku moja aliitwa na mke wako akaambiwa, huku mgongoni mafuta siwezi kufikia mikono, hebu njoo nipake mgongo mafuta. Unalijua hilo? Alafu wewe umetoka kazini na gari yako, ukifika pale we getini, pepe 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 pepe, honi hizo pepe, haji kufungua. Mbona anachelewa hiyo? Pepe, haji kufungua. Alafu akitokeza unampa kwanza matusi ya nguoni, alafu naye anayameza. Unamlipa mshahara na mke wako anampaka mafuta. Sasa nani bwege hapo? Wewe unavyosema, wewe bwege, mbona huji kufungua geti? Nitakukata mshahara. Anakusikiliza tu, utanikata mshahara mimi? Mimi ndo naye mpaka mafuta mgongo mke wako. Na nani bwege hapo? Iyakum bika wadukhul ala nisa, kuingia kwenye nyumba ambazo wanakaa wanawake peke yao na wanaume hawapo. Iyakum, Pataharibika mambo humo, alafu pakwenda kushtaki hakuna. Haya maneno yalishasemwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama sisi tutayaona hayana maana, lakini miongoni mwa kukarabati nyumba zetu, wanaume usiwaruhusu waingie kwenye nyumba yako wakati wewe haupo. La ilaha. Tutaweza lakini kusafisha hizi nyumba kweli? Tutaweza kusafisha hizi nyumba? Maana ndio tumeshazoea. Tumeshazoea. Tumeshazoea kabisa. Sasa unajua siwezi kumwacha mke wangu peke yake. Unajua lazima pawe na msaidizi. Ni kweli anakusaidia. Sio wote, lakini wengine tabia zao sio nzuri. Na kuna habari sisi tunapata information nyingi, kuna watu wanafanyiwa hayo mambo hapa hapa mjini na watu waliowaamini na wanawalipa mshahara. Safisheni nyumba, karabatini nyumba zenu kwa kuto kuruhusu nyumba zenu kuingia wanaume wakati nyinyi hampo. Ni uchafu, ni uchafu. Na madereva bodaboda na madereva bajaji na madereva teksi, una dereva wako kwa ajili ya familia yako. Binti wa form 2 peleke tu shuleni mara moja. Binti wa una dereva wako. Safisha nyumba, simamia mambo yako mwenyewe. Utaharibikiwa na familia, alafu ukiwa unacheka huna habari. Mtoto badala kupelekwa shule apelekwe lodge, kwa sababu ameshakuwa na amemuona huyu anko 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 anko, anaingia pale dining, anajipakulia chakula, anaingia jikoni, anko, wakati anamsubiria mtoto anajiandaa, anko ameshazoeleka. Anko, safisha nyumba. Sijui utakavyoisafisha, lakini kila mmoja ahakikishe anasafisha nyumba. Hawa watoto ndio viongozi wa baadaye, ndio mawalii wa baadaye, ndio watu watakaomwabudu Allah, lakini nyuma yao wako waharibifu ambao wanataka wakatishe safari za watoto wetu. Ndugu zangu katika imani, tusafishe nyumba, tukarabati nyumba zetu. Hebu haya yaliyobaki niaache kiporo mpaka tutakapojaliwa, sababu na yenyewe pia ni mazito. Nikiyataja hapa tuta overload, mzigo ni mkubwa, yani mpaka nayeongea pia mzigo unanielemea, mzigo unanielemea. Hali ni mbaya kwenye nyumba zetu huko. Ni bora nyumba ifukiwe na tope kuliko kuwa na mambo haya tuliyoyataja. Hii imefukiwa zaidi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin منهم أبو بكر وعمر وعلي وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واسألوه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر الله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.